Mimi naitwa Hassan.
Sasa Hassan, nakuona kidogo uko unashughulika hapa. Zoezi la hapa likoje la kupanga mstari na mpaka kwenda kupiga kura?
Zoezi naenda vizuri, sema jamaa naona wako slow sana. Tofauti na kutegemea yeye. Sababu taratibu naenda vizuri, lakini kuna vitu vidogo vidogo vinajitokeza.
Labda zoezi zima la kuja kupanga mstari ni kwamba mmepeana namba au just kila mtu akija hapa anapanga mstari na kuanza kunanili?
No, hamna namba, ni kupanga mstari tu, utaratibu unakwenda kupanga mstari. Baada hapo unakwenda kupiga kura.
Zoezi linaenda taratibu sana kwa kweli, alafu hakuna mawakala wanaokuja kutuelekeza jinsi gani tu tujipangilie kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hiyo nafikiri kidogo utaratibu haujakaa vizuri.
Kwa hiyo zoezi linachukua muda mrefu sana katika kupiga kura.
Kwa kweli tumekaa muda mrefu sana, sijui huko ndani wamejipangaje. Sasa tuna wasiwasi isije kafika muda ambao ni saa 10 kwa huu wingi wa watu, watu wengine wakakosa haki yao ya kimsingi.
Sasa kama wewe ni kitu gani ambacho pamoja na hizi changamoto unakutana nazo kinakufanya mpaka sasa hivi ukae na uende kupiga kura?
Naendelea kuwepo na kuwa mvumilivu kwa sababu nina hamu sana ya kumchagua kiongozi ninayetamani anifanyie mabadiliko katika nchi yangu.
Sasa kuna hamasa sana, vijana wamejitokeza sana kwa ajili ya kupiga kura. Tofauti na miaka mingine.
Kwa hiyo uko kwenye hamasa.
Niko kwenye hamasa sana.
Sasa swali langu lingine la msingi, ili jua linalopiga kali hivyo, huwezi kama unaweza ukakata tamaa na kuondoka kwenda nyumbani?
Kama nimeshaamua, hamna haja kwenda nyumbani, nimeshaamua kuja kupiga kura, kwa mpaka nimalize kupiga kura nitaenda zangu nyumbani. Baada ya hapo nadhani nitaenda kupumzika.
Baba za saizi,
Nzuri,
naona uko kwenye mstari wa kwenda kupiga kura. Unajisikiaje sasa hivi?
sika salama tu na utaratibu unaenda vizuri, lakini wako slow sana, naenda taratibu sana.
Zoezi linaenda taratibu. Wewe huhisi kukata tamaa na kusema hii shughuli inaweza ikachukua muda mrefu sana?
Sitaweza kukata tamaa kwa maana toka nifikie umri wa kupiga kura, nimekuwa napiga kura kila wakati na naona ni haki kutumia haki yangu ya kupiga kura.